Yes, kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, TZW hatukuachi mbali, ukiwa mwanamichezo lakini pia ukiwa mtazamaji wa TZW TV, basi sisi tuko pamoja nasi. Na hapa hii leo niko katika mmoja ya mtaa ambao unaweza kusema ni mtaa maarufu sana katika jiji la Dar es Salaam. Hapa nazungumzia mtaa wa Mburahati, katika moja ya tawi kubwa, tawi kongwe, tawi ambalo lina mashabiki pamoja na wanachama. Hapa nazungumzia tawi la Wekundu wa Mburahati, pasi milioni. Nipo hapa katika moja ya tawi hili katika kuzungumza na viongozi pamoja na wanachama na mashabiki ambao wako katika tawi hili. Kama unavyoona mazingira ya mtaa wa Mburahati jinsi ulivyo, barabara ya Mburahati ambapo ni mtaa maarufu sana katika jiji hili la Dar es Salaam. Na hapa sasa naungana na mmoja ya viongozi wa tawi hili la Wekundu wa Mburahati, na yeye atajitambulisha kwa majina, lakini pia wanazungumziaje, na kubwa zaidi tutazungumza kuelekea mchezo wa dabi. Hapa nazungumzia dabi ya Kariakoo kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sport Club dhidi ya Yanga, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, je, wana yapi ya kuzungumza? Wana yapi ya kuwatoa katika mioyo yao? Wana yapi ya kuwakejeli mashabiki wa upande wa pili katika kuelekea mchezo wao? Ndio watakuwa wenyeji wa mchezo huo. Sasa kipi ambacho nataka kuhamasishana katika kuelekea mchezo huo wa dabi? Na hapa nazungumza nao katika kuelekea mchezo huo wa siku ya tarehe 19 ya mwezi huu. Za muda huu kuweza kuzungumza na TZW TV, na hapa sasa moja kwa moja wacha nikae niweze kupata mawili matatu kuelekea mchezo mkubwa, mchezo wa dabi. Nianze kwanza na moja ya kiongozi katika tawi hili, atajitambulisha kwa jina lake, lakini pia ana yapi ya kuzungumza kuelekea mchezo huo wa tarehe 19. Habari yako kiongozi wangu?
Habari yangu, namshukuru Mungu, nimeamka salama na tuko salama.
Sawa, tunajua labda ili tawi la Wekundu wa Mburahati, wewe ni mmoja ya kiongozi kwa muda huu. Mtazamaji ambaye anakutazama wa TZW angependa kufahamu kwa majina yako, lakini pia cheo chako.
Mimi naitwa Ruben John au almaarufu Mzee Nyange. Cheo changu ni mwenyekiti wa tawi la Wekundu wa Mburahati hapa Mianzini Mburahati.
Tarehe 19 kuna jambo kubwa, jambo ambalo linawakutanisha wanasimba pamoja na wapinzani wao. Ukiwa kama kiongozi kuelekea mchezo huu wa tarehe 19, hamasa kwa wanachama wako pamoja na mashabiki na wote waliopo, kwa sababu ukitazama kwa nyuma naona kuna mama, kuna wakaka wamevaa jezi, wana hamasa kubwa kutaka kujua kuhusiana na mechi ya tarehe 19 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kama kiongozi una lipi la kuzungumza, lakini pia una lipi la kuhamasisha mashabiki pamoja na wanachama waliopo nyuma yako na hapa pia ambao nimekaa nao?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa hamasa tumeanza muda mrefu, sio leo, na mpaka hivi ninavyosema tushajaza kosta tatu, kuna ya nne ambayo ndio tunaimalizia kujaza kwa ajili ya kwenda kujaza uwanja siku ya tarehe 19. Hamasa ni kubwa, kwani tuna timu nzuri ambayo hamna mtu wa kutukamata safari hii. Tuko vizuri.
Kipi ambacho kinachokufanya kwamba mnaamini mna timu nzuri kwa maana mnaenda kushinda kwenye mechi ya Yanga? Je, hii inatokana na hamasa tu peke yake ama kuna vitu vingine ambavyo mnaviona kwa wachezaji wenu, viongozi pamoja na nyinyi huku wanachama kwenye matawi?
Kiukweli Simba ni timu bora Afrika, sio tu Tanzania, Afrika. Kwani katika timu 10 bora za Afrika Simba ni namba 7. Au wengine watabaki huko si namba 20 ngapi. Kwa hiyo kwa kigezo hicho tu Simba ni bora. Na hata mwaka jana tumeshiriki Super Cup ya timu 8 bora Afrika, Simba tumekuwemo. Kwa hiyo hapo tu ndio utajua ubora wa Simba uko wapi. Na hata ukiangalia mchezo uliopita wametufunga kwa kubahatisha, na timu yetu ilikuwa ndio tunaijenga. Sasa hivi tuko imara, ndio maana tunasema Jumamosi wanapigwa tatu.
Wanapigwa tatu.
Tatu.
Hapa anazungumza ni nani?
Yani wakubali mwenyekiti wa tawi la Mburahati, wa tawi la Wekundu wa Mburahati, wako tayari na tushalipia gari basi kosta tatu tayari na la nne ndio linamaliziwa kujaza.
Mwenyekiti? Je, wanachama wako wako tayari? Ningependa kuzungumza na mashabiki na wanachama. Vipi, mko tayari huku?
Tuko tayari kiongozi, unyama ni mwingi Ubaya ubwela, tuko tayari.
Kabisa kama anachozungumza mwenyekiti.
Baya ubwela.
Kaka, habari yako kaka?
Salama tu, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Vipi wewe kwa upande wako umejiandaje kwa majina yako, lakini pia ungependa lipi la kuzungumza kuelekea mchezo?
Kwa majina naitwa Amani Hamisi. Kwa sisi hapa kwa timu yetu jinsi tunavyoiona, sidhani kama ndugu yetu mtani atatoka. Mimi namuahidi kwa yale maduka yake aliyoyazoea kwa sasa hayapo. Alizoea kutoa pesa ili apate magoli. Zile tano sio tano za uwezo. Sisi tunaenda kumuonesha uwezo. Sisi hatushindi goli moja, hatushindi goli tano za kununua.
Sisi tunashinda goli 3, tunamuahidi 3 Leonel Ateba Christian. Kwanza kuwa na mchezaji mwenye majina ya wachezaji wenye jina la mbele. Yaani jina lake tu lenyewe asilia anaitwa Lionel. Lionel ni mtu mbaya. Nadhani unamjua Lapuga. Tukimzungumzia Lionel tunamzungumzia Lapuga. Tukimzungumzia Christian, Christian nadhani unamjua ni nani? CR7. Alafu ukija ukimzungumzia Ateba ndo huyu tunayemzungumzia kwetu sisi. Sisi tunaenda kumfunga mtani, hatuendi kumtania. Tunamfunga yeye, tulipeleka salamu kwa shoga yake, kamfikishia pale Azamu ambaye anamtegemea kila mwaka, kwa sababu sikamchukua yule kwa kutegemea kwamba atatufunga, kutokana aliona Azamu ana uwezo wa kutufunga kupitia yule.
Shoga ambaye ni nani?
Sasa sisi tunaenda kule kule alipo yeye na tunataka tumfunge pale pale alipo huyo Mpumelelo. Huyo Mpumelelo sisi tunaenda kumuonesha sisi ni nani. Tumeamua.
Lakini Dube ana historia nzuri ya kuwafunga Simba.
Kweli ana historia ya kutufunga na tukatai ametufunga kwa uchezaji wake tunavyoona ni mchezaji mzuri, ila na mimi nina beki inaitwa Inspector. Ukishazungumzia Inspector nadhani kwenye nchi yetu hii hamna asojua majukumu ya Inspector. Inspector ni nani? Inspector ni mtu ambaye
Jamani, Inspector mnamfahamu?
Inspector anamfahamu.
Wewe unamfahamu Inspector?
Namfahamu.
Ni nani?
Kalabo huyo.
Inspector Kalabwa. Hapo nikitoka katika Inspector nakuja na kuwekea mtu mwingine ambaye anaitwa Ukuta Eliko. Nikikwambia Ukuta Eliko nazungumzia ni fence yenye umeme. Fence yenye umeme.
Yenye umeme.
Je, ataweza kupita Dube bila kupigwa shoti? Naamini nje alitamkuta na kimataifa atocheza kwa mechi ya Simba itaenda kumfanya akae hadi kimataifa ajutie.
Kwa hiyo wewe tano usiogope, tano usiogope.
Sifungwi mimi 5. Sifungwi 5. Mimi naenda kumfunga. Yaani sifungwi 5. Na muahidi.
Bila ya kiongozi wangu.
Bwana, salama tu.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Majukumu yanasemaje?
Bwana, Mungu anasaidia.
Umevaa mnyama kabisa, uzi wenyewe.
Naam, naam, naam. Wewe usione unavyong'aa bwana. Yaani hata kama mbaya unapendeza tu.
Hata kama mbaya.
Unaonekana handsome boy. Nakwambia.
Msikilizaji angependa kufahamu kwa majina yako.
Bwana, mimi naitwa Grayson Banda au maarufu Day. Watu wangu wananiita Day, hilo ndio jina maarufu sana.
Tarehe 19 Simba wana jambo kubwa.
Naam, naam.
Jambo lenyewe ni kumkabili mpinzani ama mtani. Nazungumzia Yanga.
Kabisa.
Kama shabiki lakini pia mwanachama, na umevaa uzi na umesema umependeza kabisa, na mimi kweli nasema swadakta, umependeza.
Nang'aa.
Una lipi la kuzungumza kuelekea mchezo wa tarehe 19?
Bwana, mechi ya dabi nadhani kila mtu anaelewa. Mechi ya dabi ni mechi kubwa sana. Tunapozungumzia dabi hasa ya Simba na Yanga, ni moja ya mechi bora, dabi bora kabisa Afrika hii. Umeona bwana. Sasa ukichukulia dabi tusichukulie kirahisi rahisi na kiwepesi, ni kujipanga, kushirikiana, kushikamana na kutokeza kwa wingi uwanjani ili tukaishabikie timu yetu ishinde. Dabi sio mechi ya kawaida kawaida. Na dabi waga haina mwenyewe, ila kwa mwaka huu mimi nawaahidi Yanga wakae mkao wa kula. Kuna vitu vinateremka pale. Yaani hataamini. Tatu zikiwashukia hawataamini macho yao. Watakaa uwanjani mpaka saa 3 za usiku au saa 5, kwa sababu tumejipanga. Timu yetu tunaijenga, lakini katikati ya tuko katika asilimia 30, unajua sasa hivi hatujafika 60 za Fadlu mwenyewe anavyotaka. Sasa hii 30 tayari tushachukua pointi ngapi? 12 na hii 13 na hii ya Yanga
Lakini mmetoka sare mechi iliyopita.
ni moja ya game. Sare isikutishe. Ile moja ya game. Tena mimi nimependa sana ile sare, sababu tungeshinda tungeboteka. Wachezaji wale wangejiona kwamba wanajua zaidi. Sasa hivi baada ya ile sare, hasira tunamalizia kwa Yanga. Anakula tatu kama kasimama pale.
Tatu kama kasimama.
Tatu kama hata kana kwa mimi anakula tatu. Tena hivi vinavyokuambia anakula tatu sababu vijana wetu damu zinachemka. Wewe angalia age ya vijana wa Simba 21 25. Upo hapo. Hiyo ndio estimate ya wachezaji wa Simba age zao. Kwa hiyo bado wana kasi, wana nguvu, wana kila kitu. Wana spirit ya kufanya vizuri. Kocha na nani na kikosi chetu ukiangalia aliyekupo nje mzuri, aliyekupo ndani mzuri.
Tuweze kuchagua viongozi wa mitaa tunaowataka. Sisi Chadema tunaamini mamlaka na madaraka
Kila mchezaji anaingia ni moto. Sasa sijui hata umpange wewe, hata sijui hata kocha atampanga nani.
Mtazamaji anajiuliza umevaa jezi ya Simba vipi? Kikosi kipo kichwani?
Bwana, kikosi mimi kiko kichwani.
Hebu tuende golini.
Ni kuanzia golini. Golini kama kawaida. Kamara, pin pin mwenyewe. Upo hapo. Kulia kama kawaida Shomari Kapombe, Fulbika kushoto Shabalala, Mohamed Hussein Junior. Nne anachukua kama kawaida Chemaloni Fondo. Tano najua nani alikuwa majeruhi, sina uhakika kama atacheza, anaweza akacheza Kalabako. Inspector.
Sasa Kalabu ataweza dabi?
Hatari. Dabi ya kwanza alicheza na shughuli yako aliiona. Unakumbuka dabi ya kwanza alicheza hii? Na shughuli aliiona. Hiyo ndio mechi ya kwanza pap.
Sita kama kawaida, sita atacheza Kagoma. Winga Mutale kama kawaida Fernandez. Ala wewe, malizia mapambo. Upo hapo. 10 kama kawaida. Striker la magoli, striker shupavu lenye majina 10. Ateba. MVP au Ivory Coast, Awa. 11 mkandaji. Nani anatoka? Barua anakaa pembeni kwanza. Angalia watu wazima wanafanya vitu gani.
Hii ni mechi ya kikubwa.
Hiyo mechi ya kikubwa. Yaani hiyo mechi ya kikubwa. Mimi nakwambia, na siku hiyo mimi nakwambia, amini nakwambia, nyota mchezo. Nyota mchezo Kibu Denis. Karudi. Ana nguvu, ana kasi na kila kitu. Wajiangalie kwa Kibu. Kibu kaitaka mechi kweli kweli, anaitaka kweli kweli Kibu mechi.
Nimesikia upande wa pili kwa maana wao msimu uliopita tumewafunga 5.
Ehe.
Tukawafunga 2. Na hata pia kwenye ngao tumekutana msimu tumewafunga. Tunaenda kuwafunga tena.
Ah.
Haikutishi.
Mimi hiyo hainitishi kwa sababu gani? Kama alivyosema mwenzangu alitangulia, zile 5 zilikuwa 5 za manunuzi, 5 za maduka, na maduka tayari tushawakabidhi, wanayo maduka yao pale. Kwa hiyo mimi zile 5 mimi hazinitishi kabisa. Yaani zile 5 za maduka hazinitishi. Maduka mtu anapiga hapa mpira baada ya kuhamisha kina nani wanahamisha mtu anaisha njiani. 5 hazini, ila hizi mbili nazikubali, lakini shughuli umeiona, timu tumeijenga na timu mpya kabisa. Na wenyewe wanajua wanatufunga 7 safari, na waliandika kabisa 8 za vina mabango tutaweka 2-1. Sasa hivi bango tutaweka sisi.
Kwa hiyo na nyinyi mnajiandaa kuweka
Tunaandaa bango letu lipo tayari. Bwana liko wapi lile bango?
Ubaya.
Bwana lipo nyuma. Tuna bango la magoli 3.
Nyinyi mmeshaliandaa nyinyi kama nyinyi wekundu wa Mburahati.
Tushaliandaa Kundomburati na utaliona siku hiyo. Jiandae.
Sasa nyinyi mmeliandaa la 5, 3, 7 3.
3 tu. Si hatuna magoli ya kununua la kichawi. 3 tu.
Kumbe yeye ilikuwa ya kichawi.
Kununua. Wewe uone Yanga kwamba kiwanjani mechi 3 mfululizo, unajua Yanga wanatanguliza mabasi tupu uwanjani. Umeelewa hiyo? Mechi 3 mfululizo Yanga na mabasi matupu, alafu wachezaji wanakuja baadaye na gari nyingine. Kamati ya ufundi inatangulia. Sasa mpira gani? Unakaa unajiamu unaogopa. Sisi tunaenda teo talitaa. Wachezaji wale pale na unawaona. Unakuja unakula 3 na urudi nyumbani. Kaa. Upo baba. Ndio hivyo.
Wewe katika hayo magoli matatu ungependa angefunga nani nani?
Sio ningependa. Mfungaji anajulikana.
Anajulikana. Cristiano Leonel Ateba.
Cristiano Ronaldo Ateba ndio anafunga magoli. Yule lazima afunge kwanza. Hiyo paka pangua. Ateba anafunga goli. Alafu kuna Kibu Denis. Ai bwana, nimemsahau mtu mmoja si fundi. Bwana Wesu Wesu.
Naye atakuwepo.
Ai bwana huyo anaingia ile super sub. Sasa akiingia yule ndo anatakatisha kila kitu, alafu anakuja kumaliza na goli la 3. Awesu Awesu fundi. Fundi kweli kweli. Mtoto wa Kizanzibari yule. Tumeuleta Uzanzibari pale. Bwana habari ndio hiyo ndugu yangu.
Wewe tarehe 19 utakuwepo?
Sasa unafanya una jezi hii, mimi nakuuliza mimi kiongozi wa Simba ndugu yangu, niombe radhi bwana. Niombe radhi.
Wewe utakuwepo mapema sana.
Mapema sana.
Ukiwa na uzi wako.
Sisi ndio wenye Simba yetu ile. Sisi ndio wenye Simba yetu mapema sana. Sasa viongozi wa matawi tena kwenye jambo letu sikuwepo na najua sasa naenda kufuata furaha. Mimi nina furaha mbili tu sasa hivi hapa. Simba na mke wangu.
Simba Kwa hiyo baada ya mke anafuata
na mke wangu. Simba. Ndio zonipa furaha. Ndio nakwambia kweli. Furaha ziko hizo mbili.
Mbili.
Fuata furaha nyumbani ndio furaha mpirani Simba anacheza na ndio kuchukua furaha. Yaani wiki ni wiki ya furaha.
Hebu waambie viongozi wa Simba muda huu wanaokutazama, ukina Hamid, wakina Mo, ukiwa kama mwanachama shabiki kuelekea hiyo tarehe 19, ungependa kuambia jambo gani kiasi kwamba Mo akiona sema yes, mashabiki wanakuwa wamejiandaa?
Mimi nachopenda kuambia viongozi wangu wa Simba Sports Club, kwanza nawashukuru kwa kujenga kikosi kizuri. Unaomeangalia matakwa ya kikosi na manunguniko ya sisi wapenzi na wanachama. Tunataka vijana. Na usajili kweli umefanyika, tunamshukuru sana Mo katoa pesa. Na hivi kama unavyoona kuna mtu mmoja anaitwa Elie Mpanzu anakuja. Kuna huyu kijana pale anakuja, na sana unajua sitaji sana. Alafu kuna mtu anazungumza Kinzubi naye yuko anaingia, unajua mazungumzo yanafanyika. Kama tuliweza kumngoa Ateba pale na mkataba nao, hatushindi kumngoa Kinzubi na mkataba akiwa nao kwa Waarabu. Pesa ipo. Tajiri yuko Dubai, hana wasiwasi, anakula na hela mafuta. Hiyo upo hapo. Kwa hiyo mimi ninachoshukuru kwamba viongozi wangu nawashukuru sana, ila wajue kabisa kwamba sisi tuko nao na tunashirikiana nao, tuko pamoja pamoja sana na tunaenda kushinda hii mechi. Uhakika kabisa, tuna wasiwasi. Tunashinda hii mechi ndani na nje.
Kwanza kwa washabiki tunajaza uwanja, alafu pili na uwanjani tatu tunafunga mpira, tunapiga na magoli tunafunga. Sio magoli ya kubahatisha. Hilo ndugu yangu.
Umependezwa na usajili uliofanywa ndani ya Simba?
Vibaya mno, tena vibaya mno, hauna mashaka. Yaani sina mashaka kabisa na usajili wa Simba. Yaani mwaka huu sina mashaka, hakuna makando kando pale. Sio tule mchezaji mara si mchezaji kumbe ana majeruhi, mchezaji alicheza miaka 8, alicheza miezi 12, mnatuletea, ina maana kulikuwa na upigaji pale. Umeona? Lakini sasa hivi watu wameingia fronti, wako na sasa tunataka kitu, tunataka kitu. Hii aibu ya miaka mitatu inafutika sasa. Yaani tunaenda kujua kuanzia Afrika, Tanzania mpaka Afrika. Yaani tunakuua aibu ya miaka mitatu. Yaani sasa hivi nini Confederation Cup? Yaani kama ni finali, yani finali ubingwa, finish. Huko kote tunapita tu. Hakuna kutuzuia. Ni finali. Hiyo hapo tunajenga kikosi ujue. Hii tunajenga kikosi ndio hili bara lake. Umeelewa ndugu yangu? Kikosi tunajenga ndio hivi. Sasa mwakani tukae sawa.
Kwa hiyo mtabeba kila kitu kilichokuwa
Bwana, taka taka zote tunachukua, zote unazoziona wewe, zote. Zote, yani hakuna. Sababu sasa hivi ukiangalia hata timu za Waarabu ufalme wao ushakwisha. Soka limehamia Afrika Mashariki huku, hasa Tanzania. Umeelewa? Huku kote sasa hivi soka hakuna, soka liko huku. Kiasi kwamba hata katika majanti ya soka sasa hivi Afrika wanazungumziwa Simba, Yanga. Na sasa hivi mtu akisikia anapangwa na Simba. Bwana ana shughuli na yani kwanza pengine kinakaa kikao nchi nzima mpaka rais anawaita. Bwana mnaenda kukaa nasi vipi? Mnajipanga vipi? Si umeona Waarabu wale? Uwanja toka katika historia ya wale Tripoli, Libya pale, uwanja haujawahi kujaa. Lakini angalia ile shughuli siku ile. Wamejaza uwanja na wameingia bure. Hivi. Wewe kuna mtu alikuwa anapita uwanjani kama ulikuwa unamuona analindwa na mwanajeshi. Si ulikuwa unamuona yule bwana mlemavu? Si tuna vitu hivyo vipo hapa. Kututisha, lakini tushazoea fitness, tushazoea sasa hivi hatupo, tushapita huko sasa hivi. Hatumo, tumehama siku nyingi sana. Sasa hivi ni tunatandika tu.
Haya, kama ulivyopata kusikia kutoka kwa moja ya mwanachama lakini pia ni shabiki wa tawi hili la Wekundu wa Mburahati pasi milioni. Siku zote wanaposema klabu ya Simba huwa pia kuna wadada, kuna wamama warembo, basi huwa hujakosea. Na hapa naungana na moja ya mwanadada ama unaweza kusema pia ni binti ambaye kwanza tu peke yake anajionyesha, hataki kukaa, akae ndio wapi mzongo? Habari yako dada? Karibu wakuone vizuri.
Habari yangu nzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Tumeamka salama, usalimini. Simba ni yetu na tunapambana nayo.
Wewe vipi, tayari ushajiandaa?
Hilo sio swala la kuhoji, wala sio swala la kuuliza.
Utakuwepo tarehe 19.
Yaani nitakuwa mbele kama tai
Wakati kipindi nazungumza pale na mkaka ulikuwa una vibe. Kwa hiyo ile vibe tutegemee kwenye mechi na Yanga.
sana. Yaani bila wasiwasi. Bila wasiwasi.
Hebu wape maneno kuntu.
Hey, wanataka maneno kuntunturaba.
Maneno
Kuntunturaba.
ndio maana yake nini?
Maneno yenye kumsisimua Yanga. Hayo maneno hatari, hayo hatari, hatari. Tumejiandaa na ushindi. Ushindi tunao na tunatamba nao.
Ushindi.
Tunao na tunatamba nao.
Mnatamba kivipi kwenye ushindi?
Tunatamba na ushindi kwa sababu tunajiamini. Si unajua mtu akijiamini, anajiamini kutokana na vitu vilivyomzunguka. Kaka, sijui umenielewa, lakini nahisi umenielewa.
Bado sijakuelewa, umeniacha njia panda.
Umenielewa, umenielewa kaka. Natamba kutokana na vitu nilivyokuwa navyo na kila sababu ya kutamba.
Vitu kama vipi?
Kaka.
Wachezaji, benchi la ufundi.
Benchi la ufundi, wachezaji, coach, kila idara kaka. Ndio maana nimetoa neno hilo moja, nimejipanga. Kaka, si umenielewa?
Nimeshakupata.
Basi sawa, kama umenielewa.
Sawa, naungana na kaka mwingine hapa. Kwanza tu picha inaanza. Kavaa uzi mweupe. Kwa maana kwenye zile rangi mbili za Simba, nyekundu na nyeupe, basi akawakilisha moja hapo. Hapa nazungumzia jezi nyeupe. Kaka, habari yako?
Njema njema kiongozi.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Uzi umependeza. Kwanza hongera kwa kupendeza.
Asante kiongozi.
Siri kubwa ya kupendeza ni kwa ajili ya tarehe 19 ama kuna mengine ambayo hatuyajui?
Yani haya ni maandalizi kuelekea tarehe 19, kwa sababu tarehe 19 kwetu ni zaidi ya sikukuu.
Ni zaidi kivipi labda?
Ni zaidi ya sikukuu.
Vizuri, kuanzia matawi mpaka makao makuu ya klabu.
Wanachama wako tayari umeshaandalia labda usafiri, maandalizi kwa ujumla?
Wote tushawaandalia, kila mtu ukimuuliza hapo ameshalipa hela yake ya usafiri ya gari.
Wameshakata tiketi tayari. La kwanza kuhamasisha ni tiketi. La pili ni kulipa nauli. Yote tayari tushafanya. Ndio maana gari tatu zishajaa mpaka muda huu. Kwa hiyo hamna wasiwasi.
Aya, hamna wasiwasi. Sasa sisi tumalizie kwa kuhitimisha hivi na wana Simba. Wana Simba! Wana Simba!
Nguvu moja.
Wana Simba!
Nguvu moja.
Ubaya!
Ubwela.
Ubaya!
Ubwela.
Wana Simba!
Nguvu moja.
Tarehe 19
Tatu.
Basi ni hivyo ambavyo nahitimisha mtazamaji wa TZW TV katika moja ya tawi hapa katika kata ya Mburahati jijini Dar es Salaam, katika kile ambacho tumekizungumza kuelekea kubwa zaidi ni kuelekea mchezo wa Kariakoo, kwa maana ya Kariakoo Derby kati ya Simba dhidi ya Yanga, mchezo ambao utachezwa kutoka leo hapa nazungumzia kesho kutwa siku ya Jumamosi ndio itakuwa rasmi ya mchezo huu ambao utachezwa, mchezo wa ligi kuu ya NBC. Basi mimi kutokea hapa katika viunga hivi vya mitaa ya Mburahati, katika moja ya tawi hili la Wekundu wa Mburahati pasi milioni jijini Dar es Salaam, sina la ziada. Ni mwanamichezo wako Arnold Matias, na kwa wote ambao wamefanikisha hii leo katika hili ambalo tumelishenesha hapa katika viunga vya Mburahati. Asante sana.